Ebana, Pastor Tony anakuambia kuwa mtu mwenye hekima hajifunzi tu kutoka kwa watu wenye hekima pekee, bali kwa mtu mwenye hekima hata wajinga wana jambo la kumfundisha. Hilo ni neno au ni ujumbe ambao kwenye posti zake za hivi karibuni alipita nao. Sasa ujumbe huo una maana gani? Kwa nini nimeanza nao? Ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Mose Iyobo ambaye ni dansa maarufu pamoja na mwanamuziki Kusah. Sasa kupitia moja ya interview ambayo ameifanya hivi karibuni Mose Iyobo na kituo cha Wasafi baada ya Petro Tour Mbeya kurudi, akawa akizungumzia kuhusiana na maisha yake ya dancing, lakini lifestyle lake la kawaida pamoja na mahusiano yake na Mashalavu na mahusiano yake mengine yaliyopita na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtangazaji alimuuliza kwamba je, vipi ukipiga simu ukiwa unaongea na mwanao alafu mwanao akakwambia ongea na baba, yani kwamba Nono amwambie Mose Iyobo kwamba ongea na baba ambaye baba ni Kusah, sasa babake wa kambo, jambo ambalo Mose Iyobo aliijibu kwa namna ambayo kwanza anamchukulia Kusah kama kaka yake Nono. Umeona hasa hilo neno imeonyesha like anadharau vitu ambavyo Kusah labda anavifanya kwa binti yake au anadharau uhusiano wa Kusah na Auntie Ezekiel. Sasa kupitia video clip hiyo Kusah ameichukua kama ilivyo na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akiambatanisha na ujumbe mrefu sana ambao umeonyesha kuwa hana chuki na Mose Iyobo, ila tu kuna vitu alitamani amwambie kama kumwelimisha kama kijana mwenzake, jambo ambalo limewafanya wafuatiliaji wa Kusah wamuone kuwa Kusah ana busara na kuzungumza hivyo ameonyesha hekima ya hali ya juu. Sasa ujumbe wenyewe unasema hivi: busara ni dawa kijana. Hiyo kauli tu ya mwanzo ya kaka yake tusi kubwa sana kwa Kuki, ukiacha sisi watu wazima, maana tumeshazoea. Mungu akusamehe, ila sio rahisi kabisa kumkwaza mtu kama mimi, kwa sababu nawaza haswa kuhusu kesho, na hii haiwezi nifanya nimchukie Kuki. Ila leo acha nikuambie tu kiume, wewe ni kijana mmoja tu uliyeteleza, na najua wewe na najua fika hujui hata unachokiongea, ila sifa sasa za kamera vinakufanya uvuke hadi mipaka na misingi ya kiume. Wewe uliona wapi mwanaume anamzungumzia mwanaume mwenzake miaka 7 na hakujibu wala kukutukana? Hushangai? Ni kwa sababu tu nampenda na kumheshimu Kuki mno. Unaongelea misuko na picha ukiwa naye unahisi ndio kila kitu, wakati hujui hata ada, sare wala shule anayosoma sasa hivi. Mheshimu sana Mama Kuki na nipe heshima yangu hata kwa lazima. Tunapambana mno na tumeweza kaka. Do you think picha na misuko ndio msingi wake? No. Mimi sijawahi kumwazia huko. Yule ni binti anayehitaji muda, upendo na heshima, na nimehakikisha hayo yote nayatimiza kwa 100%. Bwana Moses, ukiachana na maisha ya mtandaoni, mimi na Kuki ni marafiki mno na namlea vizuri haswa. Acha kuwaaminisha watu kwamba hivi vitu haviwezekani, watoto wanahitaji upendo. Kuki ni mwanangu ambaye tuna ukaribu mkubwa mno na hata sio wa kuigiza. Mimi napambana kuliko unavyofikiria kwa ajili ya kina Kuki. Na nikuambie, sijaandika kwa sababu nimeumia. No, wewe huwezi kuniumiza mimi na maneno. Nimekuacha mbali sana kaka, kama utani, ila ndio ukweli. Maneno yako tu yanaonyesha unavyoumia. Kaa jitafakari upya, acha tusiwape watu faida, ila jua tu nafanya kila kilicho sahihi kwa Kuki na sitaacha, maana ni jukumu langu, wala sina chuki na wewe, nitakuwa mjinga. Nimeandika hii ujue tu kwamba mimi hainiumizi. Halafu kwa uongeaji huu huhitaji hata kujua miaka yangu, maana tayari umeshajidogosha kwa kujua ukubwa ni miaka mingi na mdomo mchafu. Ukubwa una mengi kijana. Haya mambo ni ya kishamba mno, yaani ilitakiwa muda huu unanipigia mapande ngoma ziende niongezee ada. Akaandika Jill King. Asante kuhusu mengine, sahau kujibiwa na mke wangu yuko bize sana. Sasa huo ni ujumbe ambao Kusah ameamua kumchana Mose Iyobo. Ndani ya miaka 7 hakuzungumza chochote, lakini leo hii amemwandikia Mose Iyobo hiyo Message. Ukiangalia wafuatiliaji ni komenti zaidi ya 1,000 wamejaribu kuona kwamba alichokifanya Kusah ni hekima ya hali ya juu, na anachokifanya kwa Kuki pia ndicho ambacho kinamuongezea thamani hata kwa mwanamke ambaye yuko naye leo hii. Kama unakumbuka juzi kati Aunty Ezekiel alimuishi mtoto wake birthday akimshukuru kwa hali ya juu Kusah kwa namna ambavyo anampenda na kumpa malezi mazuri Kuki. So wewe umechukuliaje? Una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Let me know kupitia comment. It is what it is.